Uhali gani mabibi na mabwana, boys and the girls, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuendelee kujuzana yale ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na timu Zari, yani mashabiki wa Zari the Boss Lady, Nandy, BILLNASS pamoja na Hamisa Mobetto. Mashabiki hawa wa Zari wameamua kumlarua na kumwanika Hamisa Mobetto kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Nandy pamoja na BILLNASS. Wameweza kuposti picha hii hapo ambayo inamwonyesha Nandy akiwa na mume wake BILLNASS. Baada ya kuposti picha hiyo, waliamua kuandika ujumbe huu hapo akisema kwamba hivi pungi na kujibinua kote kule, kujifanya ni mzuri ila bado hajapata mwanaume wa kumstiri, yaani yeye ni kuchezewa na kuachwa na kutupwa kama takataka. Na hivi lilizoeleka sana, na hivi lilizoeleka sana. Wakaweka emoji za kucheka kwamba Hamisa Mobetto kujibinua kote kule, kujifanya yeye ni mzuri, kivutio cha taifa, lakini hajapata mwanaume wa kumstiri kama ambavyo mastaa wengine wamefanya, kama ambavyo tunamwona Nandy pamoja na BILLNASS wakienjoy na wakisherehekea miaka miwili ya ndoa yao. Ujumbe huu ni wa timu Zari wakimlarua Hamisa Mobetto akidai ya kwamba kujibinua kote kule, kujiona yeye ni mzuri kuliko wenzake, kujiona yeye ana akili kushinda wenzake, lakini hajapata mwanaume wa kumstiri hivi tu kama ambavyo tunamuona Nandy. Huo ulikuwa ni ujumbe wa mashabiki wa Zari the Boss Lady kwenda kwa Hamisa Mobetto kwamba hajapata wa kumstiri. Wamekuwa wakimchezea tu na kumwacha. Kumbuka hata Kevin Sowax kipindi anampata, ilisemekana wawili hawa watafunga ndoa na ndoa itakuwa karibuni tu. Mange Kimambi ambaye ni shoga yake na Hamisa Mobetto akaja kuuaminisha umma kwamba ndoa tunayo, lakini mwisho wa siku tunamuona Kevin Sowax alisepa akaendelea na maisha yake, huku tukimuona Hamisa Mobetto akiendelea na maisha yake. Mara inasemekana yuko na Aziz Ki, lakini ukimhoji anadai ya kwamba sijui nini na nini na mambo mengi kadha wa kadha. Sasa hapa mashabiki wa Zari wanadai ya kwamba kujibinua na kujifanya yeye ni mrembo kushinda wengine, lakini hajawahi kuwa na bahati ya kupata mwanaume wa kumstiri. Hebu acha tupitie maoni haya, tuendelee kupitia maoni ya mashabiki wanaendelea kuzungumza nini. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba akiolewa kampuni itaanguka, akaeka emoji za kucheka kwamba Hamisa Mobetto akiolewa kampuni itaanguka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nani amuoe? Unaoa nini humu hakuna mwanamke? Unaoa nini humu hakuna mwanamke? Hayo ni makapi tu. Acha endelee kudanga, huyu ni dangaji la kimataifa. Unaambiwa Hamisa Mobetto ni mdangaji wa kimataifa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mwacheni endelee kuipeperusha bendera ya wadangaji kote duniani. Oh, Hamisa Mobetto, wewe uliwafanya nini hawa timu Zari? Naambiwa kwamba aendelee kuipeperusha bendera ya wadangaji kimataifa kokote duniani, kwamba ameendelea kuipeperusha vyema bendera hiyo. Yaani kisa cha mashabiki wa Zari pamoja na Hamisa Mobetto, yani wao wanaamini ya kwamba Zari the Boss Lady aliacha kuolewa na Diamond Platnumz kwa sababu ya Hamisa Mobetto alivyoingilia mahusiano yao. Yaani baada tu ya Hamisa Mobetto kuingilia mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, ilipelekea Zari the Boss Lady kuacha kuolewa. Wao waliamini kabisa Diamond Platnumz atamuoa Zari the Boss Lady, na mtu ambaye alisababisha Zari the Boss Lady asiolewe ni Hamisa Mobetto. Ndio maana wana chuki kubwa sana na Hamisa Mobetto. Hebu andika maoni yako hapo chini. Nini unazungumza kuhusiana na ujumbe huu wa mashabiki hawa wa Zari na maoni ambayo tumeweza kuyapitia hapa?